Sasa nakupenda, sasa ninakupenda, sasa nakupenda kuzidi pia. Jina la Bwana libarikiwe na kutukuzwa tena katika Jumapili hii nzuri. Neema ya Kristo iendelee kuwa juu yako na fadhili zake ziwe pamoja nawe. Karibu sana, endelea kumshukuru Mungu na kuendelea kuona neema yake tena tunapoenda kumaliza wiki hii. Ikawe ni furaha na amani tele na baraka tele kwako na familia yako kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo nasema amina. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, na mapenzi yako Baba yakatimizwe tena katika saa hii nzuri na siku hii. Jina lako likatukuzwe, Jehova Bwana Mungu wetu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa uaminifu wako na wema wako juu ya maisha yetu. Tuongoze Roho Mtakatifu sasa katika ujumbe wa neno la Mungu hili, neno lako takatifu, e Roho mwema. Amen. Haleluya. Karibu sana na Mungu akubariki tena kwa wakati mzuri, kwa kusikiliza tena, kupokea tena neno hili la uzima. Na ujumbe ulio hapa ni huu: msaada wetu wa karibu. Ujue msaada wetu wa karibu, msaada wetu wa karibu. Kuna wakati tuna vita ya ghafla, kuna wakati tumepita muda mrefu. Sasa maandiko hapa yatatupa kuonyesha msaada wetu wa karibu, tufanye nini kwa haraka. Twende tuanze na neno la Mungu pale kwenye Samueli wa pili sura ya 22, nitaanzia mstari ule wa 28. Samueli wa pili sura ya 22, mstari wa 28 hadi wa 31. Samueli wa pili sura ile ya 28 mstari mpaka ule wa 31. Samueli wa pili 28 hadi 31, neno la Mungu anasema, na watu wanaoonewa wewe utawaokoa, ila macho yako ni juu ya wenye kiburi uwadhili. Kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia giza langu, ataniangazia giza langu. Mstari wa 30 anasema, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu ni Mungu, njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Amina. Ukiendelea mstari wa 32 anasema, maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mstari wa 33, Mungu ndiye ngome yangu, yeye yenye nguvu, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Msaada wetu wa karibu utakaotuwezesha kuruka mahali walipotuwekea ukuta, utakaotusaidia kupita walipotuwekea vigingi, vikwazo, mahali tulipokwama. Msaada wetu ulio karibu ni huu, msaada wetu ulio karibu ni huu. Haleluya. Neno la Mungu linatuonyesha jinsi ambavyo mtumishi huyu Daudi, jinsi ambavyo watu hawa wa kale walikuwa wanapata msaada. Hata Agano Jipya litatuonyesha. Anasema kwamba na watu wanaoonewa wewe utawaokoa. Watu wanaoonewa Bwana atawaokoa. Hata sasa Bwana anaokoa wanaoonewa na magonjwa, wanaoonewa na nguvu za uchawi, wanaoonewa na nguvu za giza, wanaoonewa na wanadamu wenye kiburi na hila, kama alivyosema hapa na anasema kwamba ila macho yako ni juu ya wenye kiburi uwadhili. Watu wenye kiburi na jeuri, kwa sababu ya fedha zao, kwa sababu ya elimu zao, kwa sababu ya mali zao, kwa sababu tu ya vile tu waliamua tu. Wengine si kwamba wana kitu, hawana hata kitu, lakini wana kiburi na jeuri, wanawatesa wenzao, wanadhulumu wenzao, wanakandamiza wenzao, na wengine wanateswa kama alivyosema na magonjwa, na wengine ni vitu vya ufalme wa giza. Bwana ndiye msaada wetu wa karibu. Anasema unawaokoa wanaoonewa. Kuna watu wanaonewa. Msaada wetu wa karibu ni Bwana Bwana wa majeshi mwenye uweza mkuu, kwa kuwa wewe u taa yangu, e Bwana, na Bwana ataniangazia, ataniangazia, giza liondoke kwangu. Anasema mstari wa 29, maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Kwa msaada wa Mungu wetu tunaweza kuruka ukuta tukaenda ng'ambo ya pili. Tunaweza tukuruka ukuta tukatoka kwenye kuangamizwa, tukatoka hapo walipoandaa kutuangamizia au kutuzuilia. Tutaruka ukuta. Msaada wa Bwana ulio karibu utakaotuondoa kwenye kuangamia ni uweza wake, jina lake, jina la Yesu. Bwana ni msaada wetu wakati wa taabu, wakati wa shida, yeye ni msaada. Mtazame Bwana Yesu kama msaada wako. Mtazame Mungu aliye karibu zaidi kuliko vyote, ambaye anaweza kukuponya, kukusaidia. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Karuke viunzi, kuta na milima waliokuwekea, kairuke kwa jina la Bwana, alafu safari yako iweze kuendelea. Sema amina katika jina la Yesu. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ni ngao, yeye ni ngao yao wote wanaomkimbilia. Wote wanaomkimbilia wanapata kuokolewa, wanapata msaada wa karibu. Watu wote wanaomkimbilia Bwana, wote wanaomgoja Bwana, wote wamtumainio Bwana, wote, anasema wote. Mungu njia yake ni kamilifu na ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Mkimbilie Bwana, mkimbilie Mfalme, yeye aliye Jehova Mwokozi wetu, aweze kuokoa hiyo taabu ulio nayo. Mwite Bwana, usitegemee kuwaita wanadamu, bali mwite Bwana. Haleluya, haleluya! Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mwamba, ngome, weza na ushindi ni nani? Hakuna. Ni Yesu Bwana, ngome yako na ushindi wako na msaada wako peke yake. Atukuzwe Bwana na lisifiwe jina lake. Na tuendelee mstari wa 32 ndio anasema kwamba yeye ndiye Mungu peke yake, yeye ndiye mwamba, mwamba wako wa kuwekwa salama, mwamba imara, ngome iliyo imara ni Bwana, ni Yesu Kristo atakayekuwezesha, atakayekusaidia uweze kuokolewa katika saa ya kuharibiwa inayojilia ulimwengu. Nani wa kukuokoa haraka? Yesu Kristo. Kasome kwenye kitabu cha Ufunuo utaona mambo hayo. Yeye ni msaada, anasema yeye atatuokoa wakati wa kuangamia ambao umeandaliwa wa kuangamia kwa dunia. Msaada wako, kimbilio lako, tumaini lako, wokovu wako, msaada wa karibu, Yesu wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Mtegemee, muamini. Na mstari wa 33 anasema Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu. Mungu ndiye ngome yangu yenye nguvu, yeye huwaongoza wakamilifu katika njia yake, naye huwaongoza wakamilifu katika njia yake. Yeye ni Bwana. Mstari wa 36 anasema nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza, na unyenyekevu wako umenikuza. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ambao na Biblia inasema uko hodari na ambao huwa unakweza, unainuaga. Bwana kwa mkono wake atakuinua, akutoe kwenye maji mengi, akutoe kwenye mashimo alikokuweka, akutoe kwenye dhambi, akutoe kwenye vifungo. Mkono wa Bwana ni mkuu sana, mkono wa Bwana ni hodari sana. Hautakuacha ukazama kwenye hayo matope, kwenye hayo maji, kwenye hayo magonjwa, kwenye hiyo hatari, hautazama, utaokolewa. Msaada wetu wa karibu. Jina la Yesu litukuzwe sana na lihimidiwe milele. Zaburi ile ya 70 na mstari ule wa 5 pia, Zaburi ya 70 na mstari ule wa 5. Twende tena tulione neno la Jehova Mungu wetu. Haleluya! Yeye ni ngao, yeye ni ngome aliye karibu, hautazama. Mkono wa Mungu una nguvu, unaweza, upo karibu kukusaidia. Mkono usioweza kuzuiliwa na chochote, ukiamua kutenda, huo mkono unatenda. Zaburi ya 70 na mstari ule wa 5, neno la Mungu nasema, Nami ni maskini na muhitaji. E Mungu, unijilie kwa haraka, unijilie kwa haraka. Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana, usikawie. E Bwana, usikawie. Ni maombi ya kipekee haya ya kumuita Bwana. Ni neno, ni tafakari nzuri ya kutafakari wakati unapokuwa katika tabu na vifungo na shida. Nami ni maskini na muhitaji. E Mungu, E Mungu, unijilie kwa msaada, unijilie kwa haraka. Ndio sababu nikasema msaada wa haraka, msaada wa karibu. Anasema unijilie kwa haraka. Kwa hiyo maana yake ni Mungu ambaye anaweza kutujilia kwa haraka, kwa haraka akatuokoa haraka, ghafla, chap chap, akatuokoa kwa wepesi kuliko ndege yoyote inayoweza kwenda kwa haraka na kufanya maharibifu au kuokoa wanaoangamia. Yeye ni zaidi ya hapo, kwa haraka. Huu maskini na mhitaji, mwite Bwana kwamba Bwana, wewe ndiwe Mungu wangu, unijilie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana, usikawie. Mwambie asikawie. Endelea na maombi hayo, usiendelee na manunguniko. Jana tuliona kwamba manunguniko yanaleta hasira ya Mungu, na Mungu hapendi watu wanaonungunika, kulalamika, bali watu ambao wanaongea ukweli, watu ambao wanasimamia ukweli, watu ambao wana shukurani mioyoni mwao, watu ambao wanabaki kwenye maombi na kumuita Bwana na kumuita aje. Kwa anasema namna hiyo. Kwenda kwenye Mithali tena, ukienda kwenye Mithali tena, Mithali sura ile ya 9, Mithali 9, hebu tuitazame na Mithali sura ile ya 9. Haleluya, haleluya. Mithali 9 na mstari ule wa 11. Mithali 9:11 inasema hivi: maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa na miaka ya maisha yako itaongezwa. Msaada wa Bwana Mungu wetu uko karibu hata kutuongezea miaka. Oh, tena anasema na siku zinazidishwa, siku zitazidishwa na miaka itazidishwa. Ninaomba na kusema na wewe ambaye ni mgonjwa au una shida na taabu imekuzonga na hujui ufanyeje, uone ufanye nini, Bwana ataongeza siku zako kwa karibu. Bwana atakuongezea na miaka yako. Yeye ana msaada wa karibu katika hali yako ya ugonjwa. Kwa jina la Yesu uwe na uzima wako sasa na ufunguliwe kwenye hicho kifungo. Asema, maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa. Ni kwa msaada wa Mungu aliye hai na Mwokozi atakuzidishia. Wamekupunguzia miaka, nini cha kukuvusha hapo? Kuna watu wametengenezewa kuishi miaka mifupi na wameandaliwa siku za kufa. Kwa jina la Bwana na kwa neno lake hautakufa. Kwa msaada wa Bwana maisha yako yanaongezwa, siku zako zinaongezwa, miaka inaongezwa, uhai unaongezewa. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo, uhai wetu umefichwa pamoja na Yesu. Kwa sababu hiyo tutaendelea kuishi, tutasonga mbele kwa msaada wa Bwana. Amesema hapa katika Mithali 9:11, tunaishi, tunaendelea, tunaongezeka, tunaongezewa. Bwana ana neema juu ya neema. Kwa Yesu wetu iko neema juu ya neema. Kaa nyumbani mwa Bwana. Kama ulitoka, rudi nyumbani mwa Bwana. Kama ulimwacha Bwana, rudi kwa Bwana. Kama ulinyong'onyea, rudi tena. Kama ulimwacha kwa sababu yoyote ile, acha hayo, mrudie Bwana Mungu mwokozi wako. Yeye ana msaada wa karibu, atakuponya, atakuokoa, atakuongezea na miaka. Haleluya, haleluya! Ni mwaminifu sana na mwema. Yohana sura ile ya 5. Hebu tuangalie sura ile ya 5 ya kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari ule wa 7 hadi ule wa 8. Yesu anavyosema na mtu mgonjwa hapa aliyeteseka muda mrefu. Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 7 hadi wa 8. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine Hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Amina. Huyu mtu alikuwa amekaa, ukianzia mstari wa kwanza ukienda mpaka huu wa 8 hapo mpaka wa 9, maelezo hayo unayaona vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa anakwenda mahali ambapo wengine wanaponywa. Anasema kulikuwa kuna birika, kuna kisima ambacho walikuwa wanadumbukizwa. Maana yake ni kisima cha wokovu, ni kisima cha uponyaji, ni mahali pa uponyaji. Na wengine walikuwa wanakuja wanamwacha, wanampita, wanakuja wanampita, yeye anabaki kwenye mateso. Kwa mfano mstari wa 6 anasema Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunisaidia, sina mtu wa kunisaidia. Kwa hiyo maana yake alikuwa anatarajia msaada wa mtu, alikuwa anatarajia kusaidiwa na mtu. Sikiliza, msaada wa karibu kabisa wa kukuponya, wa kukubariki, wa kukuvusha, wa kukuokoa, kukutoa kuangamia kwenye mateso ya muda mrefu, msaada wa karibu ni Yesu. Yesu akamwambia, maneno mengi hapana, jitwike godoro lako, ondoka. Nami nasema kwa jina la Yesu, yale ambayo yamekuwa kwetu muda mrefu kama teso au zuio, kwa msaada wa Bwana tunajitwika, tunaondoka. Tunajitwika baraka zetu, tunaondoka. Tunajitwika uzima wetu, tunaondoka. Tunajitwika uweza wa Bwana, tunaendelea na safari. Anayeweza kutuvusha ukuta, anayeweza kutuinua kutoka mahali moja kwenda hatua nyingine. Akamwambia, sasa hapa si mahali pako, jitwike godoro, nenda zako. Nami nasema hata kama sasa ni mgonjwa wa siku nyingi, kwa jina la Yesu, jitwike godoro lako, ondoka. Achia sasa hicho kitanda cha maumivu, achia sasa kwa jina la Yesu hiyo nyumba au mahali hapo pa maumivu, toka hapo. Bwana akupe maskani nzuri tena kwa jina la Yesu, abadilishe mazingira ulipo sasa, akuletee tena upya. Yamevalishwa kitu cha mauti, Bwana kwa uwezo wa jina la Yesu anavua hiyo mauti, iondolewe hiyo mauti, yaondolewe hayo mateso, upewe raha nafsini mwako, hapo kwenye hiyo ndoa, hapo kwenye hiyo nyumba, hapo kwenye hiyo familia, hapo kwenye hiyo ofisi, popote kokote ulipo, Bwana na akupe sasa kutoka na kukubadilishia. Yesu akambadilishia mazingira huyu ambaye alikuwa siku zote anakaa hapo kwenye mateso, hana msaada na alikuwa anategemea asaidiwe na mtu. Acha kutegemea watu, acha kutumainia watu. Oh, sijasema tusishirikiane wala tusitegemeane, lakini tumaini lako na imani yako weka kwa Yesu. Usiweke kwenye vitu wala kwa watu, kwa sababu wanaweza wakakuacha saa yoyote, wanaweza wakakupita, lakini Yesu hatakupita. Watu wanaweza wakakupita, Yesu hawezi kukupita. Yesu anakusaidia, Yesu anakuponya sasa kwa uweza wake mkuu. Pokea ushindi na nguvu, na Bwana akupe kutoka hapo ulipokwama, uvuke viwango vingine, usonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Karibu sasa tupate kuomba. Baba, nashukuru kwa ajili ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka leo ni Jumapili. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakatimizwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, asante Jehova kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu zako. Lisifiwe jina lako, limidiwe milele. Limetenda mambo makuu, limetenda miujiza tangu Jumatatu mpaka leo. Tumelindwa na nguvu zako, tumesaidiwa na wewe Baba, na kushukuru kwa sababu wewe ndiwe mwenye msaada wa karibu. Unaweza kuokoa watu, unaweza kuwatoa haraka waliokwama. Oh, wengine wamekaa muda mrefu kwenye mateso. Wewe ndiwe Bwana mwenye huruma na rehema, ambaye unaweza kuokoa kwa haraka, unaweza kuponya kwa haraka, unaweza kubariki kwa haraka, unaweza kuleta msaada wa karibu. Ninaomba Bwana ukaponye nafsi ya mtu huyu, ukaokoe maisha ya mtu huyu, yakatoke vifungoni sasa, yakatoke kwenye lile giza sasa, akaachiliwe, akawekwe huru sasa. Damu ya Yesu kutetee. Mkono wa Bwana uko karibu sana. Mungu ni Mungu aliye karibu, akutetee sasa. Huo ugonjwa ukuachie, hiyo huzuni kuachie, hayo magonjwa kuachie, hizo nguvu za giza ziondoke, huo uvuli wa mauti ukuondoke kwa jina la Yesu. Huko kuzama kwenye matope na maji, Mkono wa Bwana ukuinue katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya dhambi inayokushikilia, nguvu ya damu ya Yesu na jina la Yesu ikusafishe, ikuponye, ikuondoe kwenye vifungo vya dhambi. Bwana akupe kutembea katika nguvu na uweza wake na uhuru wa Bwana na neema ya Bwana Yesu kufunike, akupe tena kibali, akupe tena uwezo. Amini kwa jina la Yesu. Nami nasema sasa, inuka, ondoka kwenye maumivu, ondoka kwenye umasikini, ondoka kwenye dhambi, ondoka kwenye magomvi, ondoka kwenye mafarakano, ondoka hapo kwenye tabu na shida. Bwana akupe nchi nyingine, yaani maana yake ni hapo hapo ulipokaa, lakini atapabadilisha, atapageuza, kwa sababu paligeuzwa kwa mahali pa vita, mahali pa vurugu, mahali pa magonjwa, mahali pa mateso, mahali pa umaskini. Kwa jina la Yesu Kristo akubadilishia mazingira, ageuze sasa, apavalishe vazi, avalishe sura nyingine, avalishe kitu kipi hapo kwenye maisha yako, ndani yako, kwenye mazingira yako, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa uponyaji, kuponya eneo lake, nafsi yake, ndoa yake, maisha yake. Ninaomba uponyaji, utakaso wa damu ya Yesu, nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu umwinue sasa, umtoe kwenye maangamizo. Damu ya Yesu kutetee kwa jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu na kwa jina la Yesu ukavushwe sasa, uende viwango vingine vya imani, amani na furaha na baraka na zikujirie tele tele kwa jina la Yesu. Bwana akubariki, Bwana akushangilize, Bwana akutendee kwa uweza wake mkuu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako, amina. Bwana akubariki, Bwana akuangazie nuru za uso wake, akufadhili sasa na hata milele. Amina, amina. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel Elimlinzi Mbise. Kama huja subscribe, basi naomba subscribe hapo kwenye simu yako hapo chini, ukiangalia utaona. Share, like, comment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana katika jambo hilo. Namba ya simu unaweza kutumia kwa ajili ya sadaka ambayo unapenda kumtolea Mungu sadaka ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. Nairudia tena ni 0787 62 75 91. Na namba nyingine ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Bwana akuangazie nuru, baraka na nguvu. Kaa kwa ushindi, kaa kishujaa. Wewe ni shujaa wa Bwana.